Tena leo, ndugu wasikilizaji, kama ambavyo nimekwisha kuambieni kwamba Mungu amenituma kutetea haki na kweli katika nchi hii, na amesema hii kazi niifanye kwa bidii. Mungu amesema niifanye hii kazi kwa bidii. Naitwa Professor Victor Tadeus Chisanga, an Archbishop. Ni mtumishi wa Mungu, ni mwanadini, ni mwanadini highly committed. Na naposema mwanadini highly committed ni kwamba mahusiano yangu na Mungu yanategemea jinsi ambavyo ninautoa mwili wangu kwa dhabihu kwa ajili ya Kristo. Mungu asema itoeni miili yenu iwe dhabihu ili Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Leo karibu kuna kucha kuamkia Jumapili, sijanywa tangu Jumanne, ina maana kwamba ni siku ya tano sijala sijanywa, ili Roho Mtakatifu aweze kunitumia kwa ajili ya kazi aliyonituma. Ameniambia kamwe usithubutu kunena liwalo lolote kama umekula au umekunywa. Na akasema pamoja na hayo, hata funga siku moja mbili, usithubutu kunena hayo maneno. Nena siku ambayo ni ya tatu na kuendelea, ndipo mimi Roho wa Mungu nitakuja kuingia ndani yako na kunena na hao watu ambao wamekuwa jeuri sana katika nchi hii. Kwa maana kuna kikundi ambacho kimejitokeza kuwa kikundi cha kijeuri sana, ambacho kwa chenyewe kimejihesabia haki kutawala milele nchi hii. Angalau kingetawala kwa haki, angalau kingetawala basi kwa kuwahurumia wananchi, lakini hapana. Sasa wamekuwa ndio wameona kwamba wamepata nchi ya kupora pora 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 tu. Sikilizeni ndugu zangu, kwanza naomba nianze kusema hivi. Sikilizeni, Nyerere aliunda TANU mwaka 1954. Nyerere aliunda TANU mwaka 1954 tukiwa tunatawaliwa na wazungu Waingereza. Waingereza ndio walikuwa wanatawala, lakini ilimchukua Nyerere miaka 6 tu kuanza kukubalika kupata uhuru. 1960 na 1961 tukapata uhuru wetu. Niyo miaka 7 kwa jumla. Miaka 7 tu. Miaka 7 tu kudai uhuru toka kwa wazungu wa koloni, lakini kudai katiba mpya tangu kipindi cha Kikwete mwaka 2005 mpaka leo 2024, miaka 19 bado tunawabembeleza. Manake katiba nzuri ndio uhuru wa wananchi na katiba mbovu ni utumwa. Sisi hapa Tanzania ni watumwa, ni watumwa wa hili geng la CCM. Basi tueleze wazi sasa, CCM mmefanya Watanzania kuwa watumwa, si ndio? Ninyi CCM mmefanya Watanzania kuwa watumwa. Maanake watawala ambao tunazungumza ambao hawataki katiba mpya, wanataka ili katiba wawe na pora uchaguzi miaka yote, ni CCM na kundi lake. CCM, what are you doing? And what are you? Why are you so bad? So bad, so bad. Ninajua sababu kwa nini umeng'ang'ania katiba ya kale. Umeona umeshakwisha kwamba any fair election, uchaguzi wowote wa haki utashindwa. Ndwa, ndwa, CCM. Uchaguzi wote wa haki utashindwa, ndwa, ndwa, ndwa. Ninataka nikwambie, ndio maana sisi tunategemea polisi tu na mausalama mwende kwa mkapole. Sikiliza, Nyerere kupata uhuru miaka 6 7 amepata uhuru. Sisi miaka 19 na bado eti tunawabembeleza wakubali tuwe na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kukubali ukae madarakani ndio umeamua kuwa jeuri wa namna hii. Unataka kutawala miaka yote wewe mwenyewe.
Peke yako. Sasa watu hawakutaki. Kwa ujumla CCM watu hawakutaki. And I'm telling you, wangekuwa na kutaka, ungeruhusu katiba mpya, ungeruhusu marekebisho yaliyonyooka ya tume ya uchaguzi. Lakini tunakubembeleza CCM. Tunakubembeleza utupe katiba mpya, wewe utupe katiba mpya. Si ndio ajabu? Eti hatudai. Tunakubembeleza CCM. Tunakubembeleza utupe katiba mpya, tunakubembeleza uweze kunyoosha nini tume ya uchaguzi. Unyooshe eti wewe ndio ukubali, ndipo tume nyooke. Ukikataa haitanyooka. Jamani, nchi ni nini nchi jamani? Lord come and help. Yesu njoo. Yesu usikawie, njoo utuponye. Mkoloni miaka 6-7 tumepata uhuru, miaka 19 na kuendelea bado vinang'ang'ania, tunavibembeleza. Juzi juzi hapa nikaona ni tume ya maaskofu wa Roman Catholic wanajaribu kuchambua na kueleza swala zima la tume huru ya uchaguzi. Tume huru, na kila mmoja anakubali itwe tume huru. Ina maana tume iliyopo haiko huru. Yaani ni kuna watu ambao wanatawaliwa. Kuna tume ya kuwatawala watu na tume huru. Aka wanaweza kupata haki. Tuwaite nini hawa? Hii jeuri imetisha, imepita kiasi. Tunakubembelezeni CCM kutupa katiba mpya, kunyosha tume ya uchaguzi. Tunakubembelezeni CCM, tunakubembelezeni. God told me kwamba CCM ishakufa zamani, inalazimisha tu kwa imeshakufa zamani. Na hapo nawapeni ushauri ninyi CCM, already you are divided, kwa sababu CCM ilishakufa. Hiyo division yenu, anzeni vyama viwili, kwa sababu si mko makundi mawili. Kundi moja lianzisha chama chake na kundi lingine chama chake. Futeni kabisa CCM, futeni CCM kabisa. Kundi moja liwe na chama chake na kundi lingine liwe na chama chake, muingie kwenye uchaguzi, mkutane na vyama vingine huko. You are dead, you know it. Ndio maana hamtaki kutoa katiba ambayo watu wanaitaka. Mnaona kwamba hiyo katiba itapokonyeni, kwa sababu hamumu. Mnasema tutakupokonyeni madaraka wa Tanzania. Kwa sababu ninaposema hivi na mimi najiingiza sasa kwamba natamani tukupokonyeni madaraka, maana yake mmetuchosha CCM. Nikimesha CCM, jamani, mmetuchosha CCM. CCM mmetuchosha jamani, CCM. Jeuri gani hii? Kweli kabisa, mmekwenda kuchukua jeshi letu, polisi wetu, usalama wetu, mahakama yetu, mmeingiza kwenye jeuri yenu ili muendelee kutawala miaka yote. Angalau mngekuwa mnatawala mnafanya kitu kinachoonekana. Sasa mnapora mali zote jamani. Madini hakuna, na Tanzania na madini mengi hakuna, yote naambiwa yameshauzwa. Magesi yetu yote yameshauzwa. Jamani, jamani, what is this? Watanzania, hebu tuamke. Tuamke huyu CCM. Tuamke huyu CCM. Nataka niseme CCM is a very bad political party as at present. No, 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 no. CCM umezidi baba. Tumekubembeleza, umezidi baba. CCM umezidi jeuri. Hata kama ni tamaa. Tamaa gani? Miaka mingi umetoa miaka 60. Tamaa gani? Watu wamechoka na ninyi, hawataki. Na nyinyi mnajua, ndio maana mnang'ang'ania katiba mbovu mkaendelea kupora. Mnajua kwa haki hamwezi.
Hebu ruhusuni katiba huru. Kama mtapenya hata dakika mbili hapa, hata tume huru tu hapa, kama mtapenya dakika mbili hapa. Mbona mnatusumbua CCM namna hii? Tunakubembelezeni kwa ajili ya uhuru wetu. Katiba nzuri ni uhuru wetu. Katiba nzuri ni uhuru wetu. Kwa nini mnatukatalia kutupa katiba nzuri? Na kuambia kwa sababu ninyi ndio watawala. Mabunduki mmeshika ninyi. Mabunduki mmeshika ninyi watu wa CCM. You're so bad. Naposema mmeshika ninyi, polisi mmewadibisha kwenu, usalama mmewadibisha kwenu, ulinzi mmewadibisha kwenu, mahakama mmewadibisha kwenu, wananchi tumebaki mikono mitupu. Wananchi tumebaki mikono mitupu, hatuna chochote hapa. Polisi ni ya CCM, usalama ni ya CCM, ulinzi ni ya CCM, mahakama ni ya CCM. Taja vitu vyote hivi. CCM imevipora vyote hivi. CCM imevipora vyote. Ndio maana inalinga na inalinga kweli. Tena kwa kiburi. Tena kwa kiburi. CCM stop it. CCM stop it. CCM stop it. God is extremely angry with you. CCM. Mungu anashauri. Tayari mmevurugana huko. Kwa nini mmevurugana? Nikwambie labda hamjui. Mmevurugana kwa sababu mnaamini kabisa kwamba huko kwenu mkijipanga, yeye atakayepatikana kama gombea urais, kama gombea ubunge, ni kwamba akishinda huko CCM, huku ni kuiba, ni kupora. Ndio maana mnapigana sana kwamba ni kupita tu huku tunapora. Kwa sababu kupigana simu mngeshatawanyika zamani, kila mmoja na chama chake. Ni kwa sababu mnang'ang'ania hicho. Nani awe candidate wa CCM? Akishakuwa candidate wa CCM kwenye urais, huyo tayari kwa ameshapita. Kule sisi tunakwenda na mabunduki na mapolisi na usalama na ulinzi utatusindikiza na mahakama kuja kudanganya ushindi. Mahakama, ninyi mahakama mnatangaza uongo, matokeo ya uongo ya uchaguzi. Angalieni mlivyokipa CCM kiburi mpaka wanatutisa miaka 19 tunadai katiba mpya. Wamegoma hata kunyoosha tume, wanaringa. Tunawabembeleza, wanaringa, wanaringa. Kai, kai. No. Stop it. Stop it, CCM. Stop it, CCM. Stop it. I'm sorry to mention you as a party. I'm sorry to mention you as a party. I'm very, very sorry. Mnatulazimisha sasa. Mnatulazimisha. Paka hata yule mzee anaitwa Kambarage Nyerere tumemheshimu miaka yote, lakini maneno ambayo yanatoka sasa, ambayo Mungu anatupa tuyazungumze, yanamuimplicate kwamba he is one of the causes of current problems. Ni moja kati ya wasababishi wa matatizo ya leo. Alijua katiba ni mbovu, hakuibadilisha, akaondoka kaja hivi, watakao wasumbueni. Kwa nini hakubadilisha wakati ule? Na ilikuwa na nguvu na mamlaka. Naye tunamuimplicate sasa. Kambarage tunamuimplicate na tunasema hiyo katiba ni ya Kambarage Nyerere. Amewachia wale watu ambao anataka waende kutoa, wanaitwa CCM, chama ambacho kilikuwa TANU, sasa ikawa si wanakipenda hicho kwamba kitawale milele, kakiachia endelee kutawala milele na katiba mbovu ambayo kazi yake ni kupora tu, kwamba swala kushindwa kwao hakuna, kwa maana na mabunduki yetu, mabunduki yetu ndio wametupokonya, sio wananchi, mabunduki yetu. Ninyi ulinzi, ninyi ni wetu, sio chama. Ni wa Watanzania, sio chama. Usalama ni wetu, sio chama cha CCM na viongozi wake. Nyinyi mapolisi sio wa chama cha CCM, ni wa wananchi wa sisi wananchi tulio wengi. Ninyi ni wetu sisi. Wewe sikiliza hivi, kuna vyama zaidi ya 10 na huko vya siasa. Ka CCM ni kamoja tu, na kwa kweli hakana majority tunapokwenda kwenye chaguzi, kanashindwa.
Sasa vyama 19 mnavinyima haki ya katiba huru na tume huru, mnavinyima vyama, si ndio? I've forgotten the number, I'm sorry, lakini certainly more than 10. Ka CCM kamoja ndio unatunyima CCM wewe. Wewe. And I'm telling you, change. Kwa sababu I repeat saying that God has told me to chasten you upright, kuwakemea moja kwa moja yeyote ambaye ni mwovu na mwongo na mwenye dhuluma na jeuri na katili, anasema nikemee kwa nguvu zote kwa uweza wa Yesu Kristo. Na wakemea kwa jina la Yesu, enyi waovu wote. Na wakemea kwa jina la Yesu Kristo, enyi waongo wote. Na wakemea kwa jina la Yesu Kristo, enyi wenye kudhulumu sana nchi hii. Nawakemea kwa jina la Yesu Kristo, mkashindwe na kushindwa, enyi kundi jeuri. No, tunawabembeleza, tunabembeleza kunyosha tume huru ya uchaguzi. Tunawabembeleza, mnataka kipinde ili mkaitumie mwingize watu wenu kule mkapore mauchaguzi tena na tena. No, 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 no. Na ninapozungumza hivi, ninajua kwamba ndani ya CCM wako watu wazuri sana, lakini wachache sana ambao hakubaliani kabisa na system hii mbovu sana ya CCM. Serikali ni ya CCM, system yote ni ya CCM, chochote kinachoona ni CCM, matatizo yote ni CCM. Naona kijana mmoja amekwenda huko eti anatafuta kero za wananchi. Hey, semeni kero zenu. Kero hawaishi ni wengi, hata nani aseme. Hizo kero zinasababishwa na CCM, hazijasababishwa na Chadema. Zile kero zinasababishwa na CCM, hazijasababishwa na Chadema. Alafu anazungumza sisi tutamaliza kero, wakati mmezitengeneza watu unadanganya nani hapo tutamaliza, wakati kazi yao ni kupora tu, wala sio kunyoosha nchi huko. Eh? Enyi kundi dogo jeuri, kundi dogo jeuri, stop it. Mungu akwambia stop it. In the name of the Father, Son and Holy Spirit, stop it. Stop it. Tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tena hiyo tume huru, CCM nyamazeni, msizungumze chochote. Wacha wapinzani ndio ambao waeleze iweje, sio iwe CCM, kwa sababu ninyi ni yenu mnataka iwe fake, mkapore tena. Don't participate in that. Get outside. Mmetawala miaka 60, mta contribute kitu gani? Wacha wapya, vyama vingine ndivyo ambavyo vichangie. Si mkaeni pembeni, hamfai, hamfai, mnachelewesha kubishi tu kwa sababu hamtaki mambo yanyoke. Tunakubembelezeni sisi, tunakubembelezeni kwa haki zetu. Katiba mpya ni haki yetu wote pamoja na ninyi, lakini mnaona hamtaki kuchangia ule uhuru, tuchangie wote. Mnataka muwe na uhuru wenu huo wa kupora na mabunduki, mnahangaisha nchi na kupora nchi na kuila nchi peke yenu, na muwe na aibu sasa. Sisi muwe na aibu sasa. Stop it. Watanzania hawataki, Watanzania hawataki, na mnajua, ndio maana hamtaki kuruhusu katiba mpya na tume huru iliyonyoka. Hamtaki kuruhusu kwa sababu mnaona mkiruhusu mnakwenda kushindwa kama ka upepo ka asubuhi. Ushwa shwa shwa. Ruhusuni sasa, ruhusuni. Miaka 19 mpaka leo hatujapata katiba mpya, tume huru haijanyoka mpaka leo. Wakoloni vijana fulani pale chuo kikuu wakasema aheri ya wakoloni, Mimi nilikuwa nadhani wanadanganya. Acha! Come on, look at this. Kumbe Mwafrika mwenzako ni hatari kuliko mzungu mkoloni. And I'm telling you, I'm very sorry about this. I'm upright, sisemi uongo, nasema kweli, nanyoosha. Wazungu wastaarabu kwa miaka 67 tukapata uhuru. Miaka 19 naingia 20 sasa. Hakuna katiba mpya wala hakuna tume huru iliyonyoka. Miaka 19 naingia karibu miaka 19. What is this? Hard, no. No. Nadhani leo acha niishie tu hapa. Mengi sana ambayo Mungu aliniambia nizungumze. I don't think I have time. Haya ambayo nimezungumza. Maana nimemwona Roho Mtakatifu amezungumza. Roho Mtakatifu ameugua sana ndani yangu. Nchi yangu hii imevamia na mazimu. Yesu, njoo. Mizimu imevamia nchi, imetupokonya mabunduki yetu ya ulinzi, imetupokonya mabunduki yetu ya usalama, imetupokonya mabunduki yetu ya polisi. Wanatumiza sisi wananchi. Wanatumiza. Yesu, come Jesus. Come Jesus. Help us.